Kizaazaa kiliibuka mapema leo baada ya baadhi ya wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Nairobi kupandwa na mori na kuvunja malango ya kuingilia sehemu ya kuegesha magari inayoshikana na mahakama ya upeo hapa jijini Nairobi, wakidai kuwa sehemu hiyo inafaa kutumiwa na wabunge wa kaunti ya Nairobi kufuatia amri iliyotolewa na spika wa bunge la kaunti hiyo mwaka 2013.
The purpose of this letter is to kindly request the office of the clerk to facilitate cordoning off one row of the parking, one row of the parking area adjacent to the Supreme Court building from end to end from today, 12th April 2021 to 30th. So the period of time they made a request of reservation was between 12th April to 2021, 30th April 2021, to enable the Judicial Service Commission conduct the interviews in an amicable environment.
Kulingana na wabunge hawa, mahakama ya upeo iliandikia barua afisi ya karani wa bunge la kaunti ya Nairobi tarehe 7 mwezi Aprili mwaka jana, iliyotiwa sahihi na msajili mkuu wa mahakama Anne Amadi, kuomba sehemu hiyo itumike na mahakama ya upeo kwa muda wakati wa shughuli ya kusaili wawaniaji wa nafasi za jaji mkuu. Hata hivyo, mahakama ingali imekataa kurejesha sehemu hiyo kinyume na maagano.
So from now henceforth, actually we have directed all the members of the County Assembly of Nairobi to be using the parking lot. And if possible, I've instructed the clerk. I've instructed the clerk to put up a tent. We are holding our sitting here today.
Hali hiyo mwishowe iliishia na wabunge hao kujipanga na gharama ya kurejesha upya lango hilo litakalodumisha usalama wa magari yao wanayopanga kuegesha mahala hapo. Hadia Mwasiwa, KTN News.